Bwana, huyu ni ndugu yangu huyo.
Shetani wa Yanga.
Shetani.
Unajua ni nini?
Shetani wa Yanga.
Hii ni FA. Simba alichukua ngao ya hisani kwa penalti, nilumia kishenzi. Mimi namuombea awe mshindi wa pili na leo mechi ya leo aishinde. Kwa ajili gani unajua? Ili nje nikutane naye. Naomba timu yoyote kwenye FA, naomba Simba ibomoe. Lengo langu ni nini? Nje nikutane naye. Mzunguko wa pili awe mshindi wa pili nikutane naye. Alafu FA naomba nikutane naye. Alafu na ngao ya hisani.
Ngao ya hisani.
Mimi nataka ni kila nikutana naye nimpige chuma hizi. 1 2 3 ukijumlisha zinakuwa goli ngapi? 5 5 5 5 kwa ngapi?
Inakuwa 20. 10, 15, 20.
Sasa naomba hii mechi ya leo ampige mtu, amweke chini. Kila FA naomba Simba ashinde. Ili nje nikutane naye nimpige ngapi?
Umpige goli 20.
5.
5.
Alafu na mzunguko wa kwanza nimpige ngapi?
5.
Ligi nani ngao ya hisani nimpige ngapi?
5.
Ndio shida yangu. Naomba Simba leo ashinde.
Wewe unaahidi nini kuelekea game ya Simba dhidi ya TRA? Maanake umekuwa ukiahidi sana na ahadi zako zimekuwa zinatokea. Nakumbuka Benjamin Mkapa uliahidi kuwa Dar es Salaam Africans lazima ashinde tu. Ulisema atashinda goli moja akashinda goli 4. Leo unaahidi nini hapa?
Simba kwa siku mechi ya Jumamosi tushaichungulia. Wanaotaka kubeti, mnataka mabilioni matilioni, zote mbili zinacheza, da Yanga Africa na Simba. Wanaobeti kwa Simba, kipindi cha kwanza weka suruhu, kipindi cha pili kwa kubebwa, makoro atabebwa goli Nisikilizeni mimi kwa makini.
Goli moja.
Simba kipindi cha kwanza itakuwa suruhu, kipindi cha pili Simba atabebwa, atapata hata kwa penalti. Makoro atabebwa. Ila da Yanga Africa, Ahali akitingisha nyavu, Ahali akitingisha nyavu, atingishi nyavu. Ahali, naomba wanaobeti wabeti ofisi hizi Nenda moja kwa Yanga weka suruhu, nenda ofisi ya pili weka Ahali anapigwa chuma hili Chuma moja, na weka hadi.
mbili. Chuma moja. Weka hadi. Weka hadi. Ngoja weka hadi.
Mama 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 mama.
Mwandishi, naomba nikuulize, huyu bwana kazaliwa mwaka gani?
Mimi nizaliwa mwaka 50.
Mwaka Mwaka 50.
50. Ya.
Maana wewe ni mkubwa kuliko Yanga. Wewe ni mkubwa kuliko
Yanga imezaliwa 35.
Sasa 35.
Ya maana umri huu ndio kuona Yanga anakwenda robo finali. Tangu 35 kuanzia 1935 ndio unakuja kumuona Yanga anakwenda hatua ya robo finali umri huu. Alafu unakuja unasherehekea hapa kwamba unasema kwamba watu wanaenda kwenda kubeti wamwekee Yanga, si ndio? Yanga anakwenda kufunga nani hali. Hii kitu hakiwezekaniki. Kingine shetani wa Yanga, unajua shetani wa Yanga, ngoja nikusaidie kitu kimoja sawa. Hii kumfunga Simba goli 5 na hii ndio ushindi wenu kwenu mkubwa sana tangu mnaanzishwa. Simba amekufunga nyinyi, si ndio? 76. Kama una siku kama una historia si unayo pale Jangwani, nadhani kwamba historia imeandikwa. Mmekufungwa goli 6, si ndio? Sema mwaka 80 mmefungwa goli 5, si ndio? Mwaka 2012 mmefungwa goli 5 tena mpaka golikipa Kaseja mafungeni.
Ndugu mwandishi wa habari, subiri mimi namjibu.
Ngoja nimalize kwanza.
Subiri.
Ngoja nimalize basi kwanza.
Haya,
Ngoja. Mwaka 2012 mmefungwa goli 5 mpaka golikipa wetu Juma Kaseja akafunga goli 5 Manji pale. Uwanja wa Taifa pale. Kaondoka kasusa kaondoka pale. Umeona kwamba tukija 2010 juzi tu hapa tumefungwa goli 4. Kwamba sasa leo mnakuja goli 5 mnafanya ushindi, mnafanya sherehe, mnaweka mabango barabarani. Hizi tabia za timu ndogo. Unasikia? Ushindi pia
Ngoja akujibu.
Jibu. Kawaida ya dunia. Ndio maana Mungu alileta manabii kila wakati tunahesabu mfumo wa rais, alikuja Nyerere katoka. Sasa hivi huu msimu wa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Ya huko tushafuta. Tunaanza kwa mama sasa. Kwa mama msimu huu kuna timu imepigwa 5. Ni timu gani? Ya Kariakoo. KMC akapigwa 5.
Nimemkuta
Sio kama nini? Sasa Subiri.
mechi ya Tanzania Na nani?
Sasa mimi nataka niwaambieni wana Simba.
Atatuachia meno.
Subiri. Subiri.
Sababu tulishinda.
Sasa
akatukimbia.
Alifanyaje?
Aliahidi atang'oa meno yake ya mbele.
Kweli hiyo?
Tukishinda aliahidi, si vyombo vipo, angalieni. Kwa sasa leo tunataka atugawie meno yetu hapa. Hapa leo kaja. Tunataka atugawie meno yetu hapa kwa sababu alituambiaje? Tukishinda ile mechi kati ya Simba na JKT, atang'oa meno yake ya mbele. Mpaka sasa hivi namuona ana meno ya mbele.
Ni kweli jini wa Yanga.
Hiyo nilienda akaomba msamaha kwa kuwa jua jini. Subiri hiyo.
Ngoja Ngoja ongea.
Hiyo subiri.
Tunataka meno yetu.
Subiri basi. Hiyo
Kuna mwenzake
Tumwachie nafasi ongee.
Hivi ni soka.
Mimi hapa nikifungwa hapa na najiarishia hapa na Mbagala, tukamfuata baada ya mechi tukamwambia hey, anza kuharisha nini, akatoa milioni 1 akatugawia. Sasa huyu tunataka meno yake leo, kama meno hayatoi aseme anatoa kitu gani kitamu ambacho sisi
Wataka kitu kitamu wana lunya sasa.
Subiri kwanza, hiyo issue ishaomba msamaha, ishaisha. Ndio ahadi ishaisha.
Wakati sisi
Sasa subiri basi.
Sisi ndio Tunataka leo
Subiri, sio naogopa. Subiri. Wewe tulia tulia.
Ngoja ongee kwanza sasa.
Bwana, tunaongea point. Tunaongea nini point? Wana Simba, naomba mnisikize kwa makini. Jumamosi mna kibarua. Nawaambieni ukweli, wala sio naongea ukweli. Kipindi cha kwanza mnasuruhu. Kipindi cha pili mtafunga goli hili moja. Wanaobeti nisikilizeni, weka hivyo hivyo. Ila da Yanga Africa Ahly akitingisha nyavu mbele ya Diarra, kipa bora duniani. Ahly mimi naenda kumpiga chuma moja au na suluhu. Kama itatokea hivyo, naomba shabiki wa Simba pote mnaponiona duniani, mnunue soda ya baridi, mchukue chupa ya soda mniweke mdomoni, msukumie kipite kwenye koo, ingie mpaka kwenye tumbo. Na serikali ya jamhuri isiingilie, hamna cha msamaha.
Kwa sasa hivi hamna msamaha. Nakumbuka Chamazi uliomba msamaha, sasa hivi hamna msamaha.
Hizi ahadi, ona.
Hebu
Hawa watu wa Yanga wamejaa sana ahadi. Huyu sasa anakuja kufanya maigizo tena. Kuna mmoja anaitwa Mzee Utopolo, unamkumbuka? Mzee Utopolo mfahamu? Aliwahi kusema hivi kwamba yeye kwamba Simba akimfunga Yanga kwamba nyumba yake ile ya Majoo ile waende wakaichome nini moto. Tulimshika pale uwanjani, aliomba msamaha yule wanamuita Mashaka. Umeona? Kuna mwingine tena Jimmy Kindoki tena, na si yeye na kesi. Unajua aliwahi kutoa ahadi ya nini? Yaani watu wa Yanga sio wazoea ahadi zao. Yaani wana ahadi ngumu ngumu, unasikia?
Ngoja tusikie hii ahadi wewe, kama hii ahadi lazima itimizwe hii ahadi. Inasemaje Jini wa Yanga?
Nilikuwa nataka hivi, washabiki wa Simba mnunueni chupa za soda kabisa. Mtaponiona mchukue chupa mniweke Mniweke mdomoni mpaka ipite mpaka kama na mimba vile.
Zile za Pepsi.
Muhakikishe imeingia tumboni. Kama Simba atafunga goli mbili hapa. Ni goli nini?
Moja.
Kipindi cha pili Jumamosi wanaingia robo, lakini kwa kubeba bebwa.
Sasa mtangazaji si nakubali. Yeye kasema hivi kwamba Simba akishinda ushindi wa goli hizi Goli mbili.
Goli mbili.
Mimi na hapa wallahi Mungu amtume na kibla hii hapa. Mimi nataka bakora. Huyu bwana mimi nataka polisi. Mimi sio tafuta nikimuona huyu bwana anacheza bakora. Hii naomba muhifadhi.
Na hifadhi.
Naomba hii muhifadhi. Mimi nataka bakora huyu bwana. Yaani hii naomba iwe nani? Huyu anakimbia Temeke pale. Pale kwa Fande Mudi pale Temeke pale nani cha ng'ombe pale sawa. Huyu bwana mimi nitampiga bakora najua. Hizi ahadi anazoweka hizi ahadi ambazo haziwezekani. Wewe kuna chupa kweli?
Kwanza sisi
Ah, umesikia mzee Jini wa Yanga anavyosema hii ahadi lazima waitimize, wasipoitimiza watakutia bakola.
Au jamaa namwambia atachokitaka kukifanya kweli, yaani akiogopa kuniweka chupa basi anipige bakora 10 tena nitafanya hivi kiganja hivi.
Mimi nasema Mimi nasema
Apige bakora 10. Ni moja ama Ni moja, yani mkipiga mbili hapo.
Zaidi ya goli ngapi?
Yani kwa Mkapa. Goli ni hili. Goli ni hili.
Moja.
Moja mnashinda.
Goli zaidi ya mbili bakora.
Hakuna.
Goli mbili bakora.
Haya bakora 10 yani hapo tena nitatega mbele ya vyombo vya habari tena upige bakora kweli.
Basi
Hamna tabu.
Mzee wa Kibegi, umesikia ahadi ya Jini wa Yanga?
Ahadi hii tunasema hivi, amekwisha ahidi ahadi nyingi sana, sio mechi moja. Anaahidi na tunamtafuta leo, tunamwambia hivi, ahadi aliyoiweka hii ahakikishe kwamba baada ya game yetu kati ya Simba na Jwaneng Galaxy, tunaamini kwamba huyu tutamtafuta na ajipange. Tunahakikisha kwamba bakora zitatembea, sio bakula moja. Ajipange hiyo mechi tu. Jamani, serikali tunaomba kabisa hii shughuli mtuachie sisi na msiingilie, tutashughulika naye. Leo amejichanganya hapa. Ameahidi ya kwamba msamaha, lakini amekuwa anaahidi ahadi nyingi nyingi. Tunasema hivi, hii ahadi anayoahidi hii, sisi tutakuja na bakora zetu, bakora maridadi tu nzuri tu ambazo tutazigawa pale getini, tutawachia wale wenye geti. Baada ya kumaliza game yetu tunatoka, tunamtafuta asikimbie, na akikimbia tutamtafuta mpaka nyumbani kwake.
Umesikia Jini wa Yanga, ukikimbia unatafuta mpaka nyumbani kwako. Hamna msamaha, hamna nini. Umeshatoa ahadi. Ahadi umetoa nyingi sana, ila unaomba msamaha. Hii sasa hivi hamna msamaha wala nini, wala serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi ikaingilia.
Nilikuwa naiomba Kinyago, unanisikia vizuri? Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ipendagi raia yake aonewe, nchi ya amani, ipendi fujo. Ila naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikikuta unapigwa bakora au anataka kuingiza chupa kwenye tumbo, naomba isiingilie kabisa. Wafanye kazi yake. Kama Simba atapiga chuma kwanza mbili. Goli ni hili ni moja, kipindi cha pili.
Unakiona hichi?
Unakiona kibegi cha makombe? Unakiona kibegi cha makombe?
Tunaingia goli tano.
Sasa ukikiona tu mzee baba, kwa sababu kwanza katika kitu ambacho tumwambie Kinyago kwa kipindi hichi, hatutokubali atufunge tena.
Hatutakubali.
Hatutokubali utufunge tena.
Yanga. Yanga. Ndugu mwandishi wa habari, Aziz Ki ana miaka 15, Aucho na miaka 19, Diarra na miaka 13.
Hatukubali.
Tulipata kesi kwa nini namsajili mtoto baada anasoma. Kikosi cha Yanga wanakimbia kimbia. Diarra kipa bora duniani, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi cha Simba. Sasa Ido kazeeka, Chama kazeeka. Yaani Simba tunampiga tena tano mzunguko wa pili, ajipange mapema. Yaani namfunga.
Ngoja nimwambie kitu. Unajua sababu ni nini mpaka mchezaji akija pale Yanga wanamfananisha na Chama?
Sielewi, tuweke bayana.
Ubora wa kikosi cha Simba jinsi ambavyo kinaonesha ni namna gani ambavyo tunaleta watu wenye viwango na wanakaa kwa muda mrefu. Sasa wewe leo Kapombe anafananishwa na Chama. Aziz Ki alikuja akafananishwa na Chama. Yaani kila mchezaji akija anafananishwa na Chama. Kwa hiyo Chama kuna, yani Chama ni mtu na nusu. Kwa hiyo tunaamini kwamba wasipofanya ujanja ujanja wao ambao wanaufanya, kwa sababu wamekuwa wanaufanya fanya ujanja ujanja.
Yaani Chama sawa na mbingu na ardhi.
Sasa hivi tumekwisha jua mbinu zao wanazijua.
Ujanja gani huo? Kuna ujanja waga mnafanya?
Ujanja Yanga anaofanya, injinia ujanja anaofanya ni kusajili wachezaji wazuri. Anawekeza hela nyingi. Kwa hiyo akiangalia kitoto kidogo kinacheza huko Marekani wapi, anakichukua, anakitia hela nyingi kinacheza. Ndio maana Aziz Ki anawaweka Diarra, namuona. Ujanja ujanja huo Yanga injinia anaofanya kutafuta vitoto vizuri vinavyotakiwa kukimbia. Ila Simba yeye anaangalia majina. Mfano kamsajili Onana. Oh my God man, yeye anataka mademu kwenye uwanja wamwangalie. Onana ni bonge la mchezaji, lakini akitoa hisia ya kwa kuwa Tanzania kuna mademu wazuri, kuna Wema Sepetu anione. Onana akiacha hayo mambo atakuwa kwa kuwa alimpiga Wydad goals mbili. Tukimwangalia Chama kashaanza kuzeeka, lakini naye akitulia akaacha mambo yale, Simba itakuwa nzuri. Lakini Simba Saido, Manula wote hamna kitu. Huo ni ukweli.
Sisi kama mashabiki wa Simba tunawaamini wachezaji wetu. Huyo anayemtaja Saido, unajua alikimbia nini Yanga?
Tuelewe, tuweke bayana leo alikimbia nini?
Anajua yeye alikimbia nini Yanga? Mchezaji mzuri kama yule bado yuko kwenye kiwango. Anakimbia. Unamjua kwa nini nani Faisal Salum aliondoka Yanga? Hizo ni password tunataka kukupa.
Haya, Mayele naye kaondoka.
Huyu labda bwana mdogo akaingia juzi, tunamfahamisha.
Mayele kaondoka kakata akaamua sasa.
Mayele kwa nini anaenda kule tena analalamika ametupiwa majini? Ndio tunamwambia kwamba wanachokifanya tunakijua. Yeye ndio hataki kusema, oh, engineer anatoa pesa nyingi, engineer ana pesa za kuwalipa wachezaji. Muulize engineer ana pesa za kuwalipa.
Mimi binafsi naamini hawa ndugu zangu hawa endapo watatumia lango kuu kuingia pale Lupaso hawachomoki. Hawa wajanja wajanja. Huwezi kuona mechi ya Simba na Yanga, Yanga wakatumia lango kuu kuingia. Wanatumia njia za panya.
Mwangalia alivyotukimbia kule nani?
Kwa nini wanakwepa? Ina maana watumie lango kuu afu waone mpira.
Zanzibar. Zanzibar mbona alitukimbia?
Wao wana njia nyingi.
Kama kweli alikuwa anatuhitaji Zanzibar sikakara mita 100. Ni kwamba alikuwa anaogopa nini? Kwa nini ulikimbia mapema pale Zanzibar?
Kakimbia mapema sana wewe, kakimbia.
Sisi tulimtaka kila tukimsachi aje aji. Mara kachota mapema asubuhi wamefika zao Dar es Salaam.
Kisasi kitalipwa, kisasi kitalipwa raundi ya pili hii.
Kwa hiyo bana, sisi tunakwambia Alkesaso haku, naamini kwamba sisi tutakukarisha.
Ligi kuu Yanga atoboi.
Shabiki wa Yanga jiandae. Simba sasa hivi ukikutana naye hatokuacha salama.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga. Nikiwa na Jini hapa anaambiwa sasa hivi akiweka kisasi chake lazima, akiweka ahadi yake ni lazima itekelezwe. Wameahidi kuwa watamchapa viboko mbele ya umati bila mtu yote kuingilia. Sisi kama Kilwa Online TV tuko live hapa kwa kujuza kinachoendelea, updates za michezo kabla ya mechi na baada ya mechi. Kama bado hujasubscribe, ingia mjini YouTube, andika Kilwa Online TV then subscribe. Jina langu ni Hassan Hamza.